Wote wanne kutoka majimbo ya kule Pemba, na majina yao kama ilivyo ada tumeyapata kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama walivyoeleza, walichelewa kidogo kufika, lakini hamna kanuni waliovunja, bado wako katika utaratibu tu mzuri. Na bahati nzuri leo wametoa salamu kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, siku ambayo Chief Whip, mnadhimu mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama yupo. Kwa hiyo atafikisha hizi salamu kwamba wajipange, wingi si hoja. Nyumba hii ndiyo nyumba ambayo Watanzania watapenda kusikia hoja mbalimbali zikichakatwa, mambo yakizungumzwa humu, mipango ikipangwa, bajeti zikipangwa, kila kitu kikizungumzwa humu ndani. Kwa hiyo niungane nanyi kwa wale wanaojaribu kukimbia nchi na kadhalika. Basi leo nisiseme chochote. Itoshe tu kusema kila laheri, maana kuna baridi huko. Alafu nakimbia nyumbani joto zuri kama hili yataka moyo. Na hasa mwezi kama huu wa Desemba huu, kule kweupe, baridi komesha. Hamna sababu ya kukimbia nchi yetu. Nchi hii ni nzuri, na kama ambavyo tumeimba kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunachohitaji ni amani, umoja, ushirikiano, mshikamano. Rais wetu wakati anaapa hapa Dodoma kushika nafasi hiyo alisema, na narudia mara kwa mara, kwamba uchaguzi umeisha. Uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba umeshamalizika. Sasa tunasonga mbele, na kinachoendelea hapa ni kuendelea kukamilisha bunge katika wingi wake. Bunge likiwa limekamilika linakuwa, yani likiwa na wabunge wote, sio kukamilika, likiwa na wabunge wote linakuwa na wabunge 393. Mpaka sasa hivi nadhani bado 10 tu. Kwa hiyo tayari kwa maana ya uendeshaji wa bunge tunayo quorum ya kutosha kabisa bila wasiwasi wote ya kuweza kuendesha bunge na kufanya maamuzi yoyote yale ya kibunge. Kwa hiyo nakushukuruni sana na niwahakikishie sisi kama uongozi wa bunge tutalinda kabisa haki zenu. Na kama ambavyo wanasema mara kwa mara, ni wajibu wa spika kuhakikisha kwamba wabunge walio wachache wanapata haki ya kusikilizwa. Basi na hoja zao kama ni nzito, walio wengi wataamua. Kwa hiyo walio wengi watapata haki ya kuamua, na walio wenye mawazo ya wachache watapata haki kabisa ya kusikilizwa. Na wakiweza kuwashawishi walio wengi, uamuzi wao unaweza ukawa ndio uamuzi utakao kuwepo. Mimi kama spika na wasaidizi wangu wote, naibu spika, wenye viti na kadhalika, tutahakikisha haki inatendeka. Niwahakikishie Watanzania, bunge letu liko imara kwa ajili ya kuwatumikia. Na waheshimiwa wabunge wako nchi nzima, sehemu mbalimbali, baadhi yao majimboni, wanaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Kwa tarehe ambayo katibu wa bunge ataitangaza katikati ya mwezi Januari, tutawahitajia wabunge wote kurudi hapa Dodoma tayari kuendelea na kazi. Nimalizie kwa kusema wabunge wote tuliowaapisha hapa Dodoma toka zoezi hili lianze ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kamili kabisa. Na wakati utakapofika basi wafike hapa ili waendelee kutekeleza majukumu yao ya uwakilishi kwa Watanzania, majukumu yao ya kuishauri serikali, ya kuisimamia serikali na masuala mengine ambayo tutakuwa tumeyapanga katika ratiba yetu kama bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwatakie kila laheri wakati huu wa mwisho wa mwaka, Christmas njema, basi na heri ya mwaka mpya wa 2021.